Ulishawahi kumvulia mwanaume chupi ili akupe pesa? Niko na mrembo, mrembo kabisa. Nikisema mrembo namaanisha mrembo. Hebu nipigie 36 hapa. Moja bwana, 36. Allah! Ay, ay, ay. Yeah.
Rizika.
Hapo nimeridhika. Eh bwana, uko poa?
Niko poa.
Machachari sana. Wewe ni Miss na ulishinda Miss nani?
Miss Grand First Runner Up mwaka jana.
Miss Grand First Runner Up mwaka jana. Uko poa?
Niko poa.
Hem, niambie mama. Umaarufu, umisi ule kukutana na watu wengi, umebadilishana na namba na wakubwa wengi sana, matajiri wengi sana.
Wakubwa wapi?
Ah, matajiri.
Wakubwa gani wapi?
Matajiri watakuwa wengi sana kwenye mamisi kule bwana.
Hamna.
Eh?
Hamna hata DM za matajiri, yani hamna kitu.
DM ile nimekutagi pale, umeondoka sana. Sasa hivi una followers karibia 30,000.
Master, umeona wapi yao? Nimeondoka wapi? Unaona?
Umeondoka sana bwana mtoto bwana. Hebu niambie, imekubadilisha vipi maisha baada ya kushinda Miss Grand?
Kidogo imenibadilisha maisha so sana Jackie wa mwaka jana.
Yeah.
Somehow riski zinakuja.
Riziki zinakuja, town michongo ni mingi. Unapambana na michongo gani sasa hivi, Jack?
Sasa hivi ni nafanya biashara pia ni ambassador brands tofauti tofauti.
Okay. Wanasema kwamba mademu wengi mastaa huwa ustaa wao ndo unawapa pesa. Sasa sijui waga unawapaje pesa, lakini sio kwa kazi wanazofanya, hususan labda kuigiza au kama hivyo modeling sijui nini. Waga wanapata pesa kwa njia tofauti kabisa. Ni ukweli? Na kama ni kweli, wanapata pesa kwa njia gani?
Hasa hapo siwezi kujua kama ni ukweli au ni uongo, ila mimi kwangu mimi naona kama ni uongo. Kitu naamini mimi ni kwamba jina linakusaidia wewe kuaminika kwa jamii. Unakuwa easy kuaminika, unaingiza pesa. Kwa mfano ukiwa unafanya biashara fulani, mtu anakuwa inspired, ngoja niende kwa mtu fulani kwa sababu ya jina lake, either akakuone tu afurahi, ni shabiki yako au hivyo. So hao wanaopata hela kitofauti sijui kwa kweli hiyo, kwa sababu mimi sina experience nayo.
Ulishawahi kumvulia mwanaume chupi ili akupe pesa?
No.
Wala hujawahi kumwambia mtu nataka pesa ili nikupe penzi?
Haijatokea.
Safi sana, very bright. Okay. Moment moja ambayo utakaoisahau kwenye maisha yako wakati ukiwa unapambania haso zako za kutimiza ndoto zako za kuwa mwanamitindo au miss, ambazo huwezi kuisahau kwenye maisha yako, ambaye ni moment, bad moment.
Ni kutoku kuaminika kwa na familia yangu.